Kama unakumbuka hivi karibuni Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro alifanya mabadiliko katika jeshi la polisi, ambapo moja ya watu walioteuliwa katika nafasi mbalimbali ni msemaji wa jeshi hilo Ahmed Msangi, ambaye hivi sasa tunaye hapa studio. Karibu sana Msangi, ili uweze kuzungumza nasi mambo mawili matatu baada ya kuingia katika ofisi hiyo. Karibu sana na hongera pia kwa kuwa msemaji wa jeshi la polisi.
Nashukuru sana.
Tunakuona leo uko hapa Azam TV, umepita pia UFM kwa maana redio yetu ya Uhai FM.
Naam.
Nini kimekuleta?
Ni utaratibu ambao nimejipangia baada ya kupangiwa katika ofisi hii au katika majukumu haya, nikaona ni vizuri niweze kutembelea kwenye kukutana na waandishi wa habari huko wanakofanya kazi.
Ndio.
Tumekutana siku ya tarehe 7, lakini ni vizuri kwa sababu ni watu ambao nitakuwa nafanya nao kazi mara kwa mara.
Ndio. Mara kwa mara ya.
Sasa ni vizuri basi ufike mpaka wanapofanya kazi na wanafanya kazi namna gani, na tuweze kubadilishana mawazo ili tuweze kuja kufanya kazi vizuri kwa pamoja, kwa maelewano.
Nini umekiona baada ya kufika hapa?
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Ni studio iliyokamilika, iliyosheheni. Na nimeona hapa kuna upendo, kuna ushirikiano na watu wako hard work. Wanafanya kazi kwa kweli. Ni kazi nzuri yeah.
Tunashukuru sana kwa hilo. Umezungumzia kwamba upo hapa kwa ajili ya kukutana na wanahabari na kama ni ziara ambayo unaifanya pia katika vyombo mbalimbali vya habari. Polisi na wanahabari ni watu ambao wanategemeana. Pengine ukiwa umeingia katika ofisi hii, nini mkakati wako kuhakikisha kwamba uhusiano wa pande hizi mbili unazidi kuimarika na kuwa mzuri zaidi?
Ni kama hivi. Sasa hivi niwe free kufika huku na waandishi wa habari wawe free, yani wawe huru kufika ofisini kwangu. Tuwe tunaweza kubadilishana mawazo, tuweze kupeana taarifa mara zinapotokea na tunafanya nini, na vile vile tunaweza tukasaidiana kuweza kuelimisha umma ni namna gani tunaweza tukasaidiana tuko pamoja kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ina usalama, kunakuwa na amani, kunakuwa na utulivu, ili tuweze kuwa na maendeleo katika taifa letu, kwa sababu tunaamini siku zote kwamba mahali pote kwenye amani, kwenye utulivu, kwenye usalama ndipo kunakuwa na maendeleo.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukiangalia sehemu zingine wanachapana, kuna vita, kuna watu hawaelewani.
Maelewano hakuna.
Sasa sidhani kama watu wanaweza kufanya kazi. Sasa hivi tunaangalia, tunaona siku zote serikali inaelekeza kwamba au iko kwenye mpango wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na nini na hii kwenda kwenye uchumi wa viwanda.
Wa viwanda.
Uchumi wa kati. Sasa bila kuwa na usalama, nani atawekeza kwa ajili ya viwanda? Sasa tuliangalia hilo. Sasa ndio maana tunasema kwamba tushirikiane tuko pamoja, sisi polisi, lakini na vivyo na waandishi wa habari, kwa sababu unajua ndo kiungo kikubwa ili kuweza kuhabarisha watu na kueleza nini serikali inapanga, nini tufanye nini ili tuwe na amani na utulivu, tufike pale tunapotaka kufika.
Yep. Sawa sawa, tunashukuru sana kwa maelezo hayo, lakini pengine la mwisho tunaona kwamba katika dunia ya sasa swala la mawasiliano ni swala ambalo ni muhimu sana, kwa maana kupeana taarifa mbalimbali kutoka eneo moja kwenda lingine.
Ndio.
Kama polisi mnafikiria mna nini ambacho mnakifikiria kukifanya zaidi katika kuhakikisha kwamba taarifa zenu zinakuwa zinawafikia watu kiurahisi, tukizingatia kwamba sasa hivi tunaona hata taasisi mbalimbali za serikali wanafungua mpaka kurasa zao kwenye mitandao ya kijamii, pengine na nyinyi mnaliangalia hilo ama mpango wenu ni upi?
Unajua huwezi, lazima uende na wakati. Na sisi lazima tunakwenda kwa wakati. Na sisi vipo. Na ukienda kwenye mitandao ya kijamii sisi tupo.
Hamjawa maarufu sana kwa
Of course taratibu. Unajua unakwenda taratibu. Kubwa zaidi nataka kuwafahamisha. Na sisi tunatoka na wakati. Tunalijua hilo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, tunashukuru sana Msangi.
Thank you.
Na nashukuru sana kwa nafasi hii, bila shaka tutakapokuwa tunakuhitaji mara kwa mara tutakupata.
Karibu sana.
Karibu sana. Huyo ni Ahmed Msangi ambaye ni msemaji wa polisi, tukizungumza naye baada ya kuwa hii leo ana ziara mahususi katika vyombo vya habari ambavyo vipo hapa Azam TV.